Hello, hello, hello. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. I'm Ronnet Jemo, aka Membuchenge. Come in peace. Please subscribe to my YouTube channel. Share, comment and like. Eh? Bila nyinyi mimi siwezi. Do you have a friend? Do you have someone you trust? What type of friends do you have? Rafiki wa kweli ni nani? Do you have some people maybe you share your stories, you share your secrets and you trust them, na hujawahi kusikia hata mtu akiongea siri yako? Ni ngumu sana kupata rafiki kama huyo. It's very hard. Inatakana tu neema, only by his grace. We are living in a society. Now, I can't say, I cannot blame the society we are living in, the whatever mambo ya networking, social, the social network platform. No. Tunaishi katika mzunguko wa friends. They pretend to be your friends while they're not your friends. Hypocrites. My point is, why trust someone with your secrets? You can keep your secrets. Kwa nini you want to trust me? Definitely, if you trust me with your secrets, na kesho ukisikia nimeongea, you can't blame me. Kwa sababu wewe mwenyewe siri zimekushinda kuweka. If you can't keep your secrets, why should I keep your secrets? Remember, I have friends too I trust. You tell me your secrets, I will share your secrets with my friends. And that friend will share those secrets with their friends. And inaenda mpaka mwisho kile kitu kinakufikia. So if you can't keep your secrets, please don't share your secrets with me, because I have friends I trust too. I will share my secrets to them. And they have their friends they trust. And those friends have their friends they trust. Na kitu na kwenda hivi, inakwenda hivi. So unapata siku zote huwezi kuishiwa na kukosana na watu. If you want to live in peace, keep your secrets. Try. If you have something, no, it's like, ni nani nitamwambia? Nenda kwenye shimo ya choo, zungumza na choo. If unataka hiyo kitu itoke, ni siri, but hujui utasengenya na nani, hujui utamwambia na nani. And to avoid kesho usikie binadamu wanakuongelea ama wamekuzungumzia, nenda kwenye choo ama chimba shimo, ongea, roroa, toa. Lakini unaposema kuwa wewe unataka kuniambia mimi, ndugu yangu, unaniambia siri yako na mimi namtafuta rafiki yangu namwambia siri zako. Na mimi namwambia siri zako naye anamwambia rafiki yake siri zako. So nataka kuambia kwanza, kuna binadamu lazima tujihadhari sana nao. Kuna hao marafiki wa kuwa, can I trust you? I think I can share something with you kwa sababu nakutrust na nataka tu hii kitu iwe just between us. Ogopa huyo mtu. Mtu wa aina hiyo muogope sana, na kama ni rafiki yako na ana tabia kama hizo, Ogopa huyo mtu sana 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 sana, kwa sababu the moment unampatia sikio, not if unless pia wewe na wewe pia na wewe ni mbea, but the moment unampatia sikio, anataka kuniongelea mimi. Imagine ataniongelea mimi kwa sababu umemuonesha kuwa umempokea. Wajua wambea hiyo hypocrites huwa hypocrisy inawashanga mtu. Hizo magossip hizo maumbea umbea maudaku zinawashanga mtu, anasikianga it's like kama anawashwa, so anatafuta mahali kwa mpumbavu mwenzake, msengenyaji mwenzake, and the moment you give in, amekurecruit kama mbea mwenzake, kama mdaku mwenzake, msambasi mwenzake. Ataniongelea mimi, akimaliza mimi atamuongelea mtu mwingine ambaye unamjua, akimaliza huyo atamuongelea mtu mwingine. Na imagine alikuwa amekwambia kama anaweza kutrust, there's something anataka kushare na wewe. So wewe unafikiria maybe ile kitu alikuwa anataka kuongea, maybe ashakutajia, maybe it's me, so ukafikiria he or she wanted to gossip about me. Kumbe ana udaku inamuasha, umbea udaku inamuasha. Akitoka kuniongelea mimi, anaongelea mtu mwingine. Yani within 5 minutes ameongelea more than 10 people. Na wewe umeweza ai, hata mimi nilisikia. Ai, siwezi sema, lakini kuna venye. Akitoka hapo anaenda kuongea na mwingine, anakuongea wewe. So to cut the story short, hii dunia yani hakuna mtu unajua unaweza kumwamini. So tuishi tu, tuishini tu, tuishi, lakini jifunze kujiekea mambo yako. Mimi nimejifunza mengi sana. There's a friend nilimtrust sana. There's a friend I trusted her so much, eh? Na ni mtu wa Mungu, akapasta. Imagine, huwezi sema huwezi samea mtu kwa sababu hii dunia ni ya Mungu na huko tunakokwenda hatujui. But I don't know if I will forget. Hata kama nita forgive, but I will never forget. I trusted that woman so much. Sitaki, hiyo ni story ya siku nyingine nitamletea, ndo mjue sio wote wamwitao Bwana Bwana watauona ufalme wa Mwenyezi Mungu. Ni pasta, mnaona siku hizi mapasta wanavyokula mpaka makondo wao. Ni mama, ni pasta, mtumishi wa Mungu. I shared with her. At the end of the day alinifanyia nini? Nina mengi. Please subscribe to my YouTube channel, Ronex Jmo aka Membuchenge. Nina mengi sana ya kuambia sana, lakini na huwezi kukaa peke yako because you're not an island, eh? Lazima uwe na marafiki. But chunga ni rafiki gani, ni nani unaendana naye, ni faida gani unapata kwake. Rafiki asiyekuwa na faida achana naye kabisa. Jihadhari na marafiki wengi wanaokuzunguka hawakupi faida. Marafiki ambao wakikaa ni kuongea watu, kuzungumza watu. Those people are toxic. That energy, eh? In this life we need positive vibe, positive energy. That negative energy, chana naye apeleke huko. Naongea, najua ni wengi, wengi wamepitia mambo kama haya. Mimi pia nimepitia. But my friend, if you want to live in peace, avoid people. Choose Only 2-3 people. And if you have your family ambao mnaelewana na wanakuelewa, stick to your family. But kama una family ile ya kuwa ni ndugu wako hivi leo wako hivi, vuguvugu, moto baridi, uelewi, tafuta rafiki tu ambaye ni rafiki, lakini you don't share your things with her. Unakaa tu. Na afadhali hata kama wewe ni mtoto wa kike una rafiki mwanamume, heri uweke siri yako kwa mtoto wa kiume. Though kuna wanaume siku hizi nao wana gossip hata kushinda sisi wanawake. So hata hatujui tufanye nini. So the only thing nakwambia, unapokuwa na rafiki, jua una rafiki aina gani, umezungukwa na marafiki gani. Marafiki wa ati alisema alikuja. Kwa umri gani? Kwa umri upi? Please subscribe to my YouTube channel. I beg you, I beg you, I beg you. Please, please. Nawapenda sana na Mungu awabariki. Bye.